Idadi ya samaki imeonekana kuendelea kupungua katika fukwe za Bahari Hindi ukanda wa Pwani, huku takwimu zikiashiria kupungua kwa takriban kilo 10 za samaki katika kila kilomita mraba. Haya ni kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la kulinda wanyamapori, yani Wildlife Conservation Society, ambalo pia limekuwa likiendeleza utafiti kuhusiana na mazingira na masuala ya samaki kwa muda wa zaidi ya miaka 15. Shirika hilo limedokeza kuwa upungufu huo wa samaki umechangiwa na uvuaji wa samaki ambao hawajakomaa sawia na kutumia vifaa visivyostahili. Mwanahabari wetu Rosalia Nyange alihudhuria kongamano la kila mwaka la shirika hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni katika mkutano kama huu uliandaliwa na shirika la kibinafsi ulimwenguni WCS, World Conservation Society, likishirikiana na idara ya uvuvi humu nchini, ambapo wavuvi na wachuuzi kutoka sehemu mbalimbali katika mwambao wa pwani wanakutana kwa ajili ya kupata mafunzo ya tafiti mbalimbali, huku wakipata fursa ya kuwasilisha changamoto zao na kupata usaidizi. Kulingana na mkurugenzi wa shirika hilo la WCS, Tim McLahan, ambaye pia ni mtafiti wa mazingira na uvuvi, amebaini kuwa kupungua kwa idadi hiyo ya samaki katika bara Hindi ni kutokana na baadhi ya wavuvi kutekeleza kazi hiyo pasi na maarifa sawia na kutumia vifaa visivyostahili katika uvuvi wao. Aidha, ameongeza kuwa changamoto kuu iliyopo ni tamaa ya kuvua samaki ambao kamwe hawajakomaa, huku wengine wakitekeleza kazi zao bila ya kujali au kuhifadhi mazingira.
Utafiti inafika pale pazuri sasa kwamba tunafahamu kwa mfano kuna mavuno aina gapi ambayo inaweza kutea kutoka mwambani. Tena tunajua kuna wavuvi wangapi ambao wanaweza kuvua bila kuharibifu uvuvi. Manambari hawa ni muhimu sana kupata msimamizi inahitaji.
Naye mkurugenzi katika idara ya uvuvi katika kaunti ya Kilifi, John Mwangi, ameongeza kuwa kuna haja ya tafiti kama hizo kuhusiana na viumbe wa baharini kutekelezwa mara kwa mara ili kuona kuja na mbinu zinazosaidia katika kuhifadhi na kuimarisha sekta ya uvuvi.
Na kila mwaka ule utafiti wanafanya huwa wanakuja kuelezea washikadau ni nini ambacho wameweza kufanyia utafiti na matokeo yake ni yapi. Sasa mwaka huu pia kama kawaida miaka mingine pia tuna hiyo forum na ndio sababu tuko hapa.
Kulingana na Collins Katana, ambaye ni mvuvi na pia kiongozi wa wavuvi eneo la Kanamai, ananifafanulia zaidi umuhimu wa mkutano unaoandaliwa na shirika hili.
Imetusaidia sana sisi kama washikadau katika kitengo cha BMU pamoja na fisheries, kwa sababu imetuwezesha sisi kama washikadau kujua jinsi ya kuhifadhi matumbawe, pia na kuhifadhi rasilimali zetu za bahari, na pia kuchukua takwimu ambazo zinaweza kutusaidia kujua maendeleo ya rasilimali za bahari.
Kwa upande wake, Joyce Ngumbao, ambaye ni mchuuzi wa samaki kwa zaidi ya miaka 10, amewaomba wachuuzi wenzake pamoja na wavuvi kujiunga katika mikutano kama hii ili kufaidika na mafundisho yanayotolewa.
Ningewaambia wachuuzi na wavuvi waangalie sana swala la kuhifadhi samaki wale wadogo ili wazidi kukua wawe wakubwa, na wale wenye wanastahili tuwavue tuvue hao, na wale wenye wanastahili tuwaache tuwaache, na tuendelee kuhifadhi hizi sehemu zenye tumeambiwa tusivue ili samaki wazidi kuwa kwa wingi.
Kila mwaka tunaongezeka maarifa katika sayansi ya uvuvi.
Ni katika mkutano kama huu ulioandaliwa na shirika la kufanya utafiti wa mambo ya samaki, na shirika lenyewe si la kiserikali ifahamikalo kama WCS, yani Wildlife Conservation Society, ambapo jumulisha kuwaleta wavuvi kutoka mwambao wa pwani kwa minajili ya kuwapatia mafunzo na kuwapatia fursa ya kutoa shida zao kwa minajili ya kupata usaidizi. Nikiripotia Pwani TV, habari za mwambao, naitwa Rosalia Nyange.